AS Otoho kutoka Congo Brazzaville wanakwenda kukutana na Singida Black Stars ikiwa ni raundi ya tatu ya CAF Confederation Cup kwenye uwanja wa New Amaan Zanzibar majira ya saa 1 kamili. Tutajua leo nani anakwenda kuchukua alama tatu, ikiwa ni mwendelezo wa kutafuta nani atafuzu hatua ya robo fainali. Hii ni The Golden Boot, mimi ni Yusufu Mpuma, niko na Lusama. Lusama atatupitisha kujua mchezo wa leo nani ana faida zaidi kutokana na the way alivyotayarisha timu yake katika mashindano haya. Lusama, ni mchezo mwingine huu wa CAF Confederation Cup.
Naam.
Singida Black Stars wametoa wachezaji wengi kweli kweli, yani kama wanazihudumia Simba na Yanga hivi.
Na jina zuri la kuwapa Singida Black Stars ni Distribution Center.
Inasambaza wachezaji.
Bas hilo tu.
Msemaji wao alitoa challenge bwana, akasema timu yoyote ya ligi kuu ambayo haina mchezaji wake inyoshe mkono juu.
Steven Dorobo akanyosha mkono.
Akanyosha mkono.
Yuko hivyo.
Tuangalie mchezo wa leo, anakwenda kukutana pale New Amaan Zanzibar majira ya saa 1 kamili. Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Utakuwa ni mchezo mzito. Utakuwa ni mchezo mzito kwa Singida Black Stars kwa sababu tunahitaji kuona matokeo kama Watanzania, timu zetu zikipata matokeo mazuri, hasa Singida Black Stars na Azam ambazo zinacheza leo. Hatuwezi tena kukaa hapa tunaziombea Simba na Yanga zishinde michezo yao ambayo tayari imeshapoteza. Kwa leo tunaziombea Azam na Singida Black Stars waweze kupata matokeo, ingawa wanaenda kucheza mchezo mgumu, hasa Singida Black Stars kucheza na AS Otoho sio jambo dogo. Ni moja kati ya timu ambazo
Inaonekana kama haina jina hivi, lakini
ni vile ambavyo Watanzania tumeshakalili timu kubwa, timu nzuri ni zinatokea kaskazini, zinatokea South Africa, ni TP Mazembe, Simba, ni Yanga. Yani tumeshajiwekea hicho kieneo.
Hivyo.
Hii AS Otoho, the way profile yao ilivyo, ingekuwa ni timu ya kaskazini hakuna mtu angekuwa haifahamu, lakini kwa sababu hapo wako hapo, ukivuka ziwa Tanganyika unatembea tu kama dakika ngapi umefika kwao, ndio shughuli ambapo inapoanzia watu wanaichukulia poa, lakini kiuhalisia ni kwamba ni moja kati ya timu nzuri sana na wamekuwa na consistency ya kuingia hatua ya group stages, lakini hata robo finali mara kadhaa wamekuwa wakiingia.
Yeah, hatua ya makundi naam.
Sio timu ambayo ina wachezaji wa kawaida, ni moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wenye vipaji vikubwa sana kwenye soka la Afrika. Ni vile watu hawajataka kuitazama tu hii timu, lakini the way ambavyo wamekuwa wakicheza haya mashindano ni moja kati ya timu ambazo ziko well well organized. Wanajua ni kitu gani wanachokifanya.
Kuifunga CR Belouizdad goli 4-1 ni statement tosha kabisa.
Yeah, sure. Ni statement ambayo inaonyesha ni namna gani hawa watu wako serious, ni namna gani hawa watu wanajua ni kitu gani wanachokifanya, lakini pia haiji kwa bahati mbaya. Quality waliokuwa nao ya wachezaji ndio kitu ambacho kinawafanya wanapata matokeo mazuri ya wanapokuwa wanacheza. Kumpiga Mwarabu bao 4 sio kitu chepesi. Sio kitu, yani hata kidogo sio kitu chepesi, lakini Otoho wamekuwa wakifanya hivyo mara kadhaa.
Ukiangalia kwenye kikosi cha Singida Black Stars, katika wachezaji waliotoka, Damaro akiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi, sasa hivi amekuja meneja mwingine mpya. Wachezaji wengine waliotoka, Clatous Chota Chama alikuwa anaanza, Kibabage alikuwa ingiatoka, ana nafasi moja kwa moja.
Kibabage.
Wachezaji waliobaki Singida Black Stars, unaona kabisa
Na Diomande pia akatoka.
bado
Diomande si ameenda Azam.
bado yupo Singida Black Stars.
Anyway, tuendelee.
Ukiangalia sasa kwa hawa waliopo, Khalid Aucho naye pia akiwemo ndani yake siku ya leo akiongoza katika huo mchezo, unaiona Singida Black Stars ikipata matokeo?
Natamani Singida Black Stars wapate matokeo, lakini aina ya timu wanayoenda kucheza nayo ni timu ambayo ina experience kuliko wao. Wanajua ni kitu gani wanachokihitaji. Mchezo wa nne wa tatu huwa wanaenda kucheza, so wana wrap up raundi ya kwanza. Wanatamani waifunge raundi ya kwanza vizuri, ili wanavyoenda kwenye raundi ya pili waweze kuweka hesabu zao vizuri. Kinachonipa shida mimi ni aina ya timu ambayo inajua kuzicheza hizi mechi na wako competitive, wana quality. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikafanya lolote muda wowote. Kwa hiyo kwa ubora wa wachezaji waliokuwa nao AS Otoho na ubora wa Singida Black Stars kwa ujumla, kuna namna ambavyo kama timu inaweza ika struggle.
Unajua kuna experience ambayo inatokana na team na kuna experience inayotokana na mchezaji. Khalid Aucho ni bonge moja la mchezaji mwenye experience kubwa sana. Kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na Young Africans, it wasn't a fluke.
Japo hakucheza.
Hakucheza lakini medali alivaa. Kwa hiyo experience anayo, ndio maana nimesema kucheza. Kwa hiyo ile experience peke yake yeye mwenyewe mmoja anaweza akaishia kwa wachezaji wenzake, lakini itakuwa ni kama kuwanusisha harufu, kitu ambacho itafikia hatua jasho likiwa jingi, ile harufu itafanya nini? Itakata. Kwa kila mtu atarudi kwenye default yake. Ni Khalid Aucho peke yake atabakia na ile experience ya mashindano makubwa.
Embu Lusamwa,
Lakini tunapokuja kuwazungumzia AS Otoho ni kuanzia mashabiki, viongozi na wachezaji wanajua value na ukubwa wa haya mashindano.
katika timu ambazo zimefanya vizuri katika hatua ya awali ya mashindano ya CAF ni kutoka Tanzania. Ukiangalia michezo yote ile ya kuvuka imefanya vizuri sana. Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars.
Azam.
Ukimtoa Yanga ambaye ana pointi 4 mpaka sasa hivi, Singida Black Stars ndiye anayefuatia na pointi 1.
Ana alama moja.
Azam na Simba hawana. Unadhani ni kipi hasa? Performance waliokuwa wanaionyesha mwanzo ni wamekutana na stage ambayo ni mfupa mgumu, tunapaswa kuwekeza zaidi ya hapa, au changamoto ni ipi? Uzoefu unachangia kupata hichi ambacho tunakiona sasa hivi?
No, kwa Simba hatuwezi kusema uzoefu. Wala hatuwezi kusema sijui uwekezaji. Unajua kuna vitu vingine vinavyohusiana na mpira havihusu mpira. Yaani kuna vitu viko kwenye mpira havihusiani na mpira. I don't think kama kile ninachokifikiria au ninachokifahamu kilichopo ndani ya Simba ni sehemu sahihi kukizungumza hapa. Ndio maana wakati tunaizungumzia Simba nilisema kama wanaweza kasort out baadhi ya vitu ambavyo vipo nje ya uwanja ni jambo ambalo linaweza likatokea na wakafanya vizuri, ingawa sio kwa kuadvance kuingia hatua ya robo finali, lakini wanaweza wakawa better. Simba so far, yani kwa ile Simba iliyocheza jana ni nzuri kuliko ya msimu uliopita. Make with these words. Yani, ile Simba iliyocheza jana in terms of players ni nzuri kuliko Simba iliyocheza msimu uliopita.
Lakini performance,
Performance ya chini. Ndio maana nikasema kuna vitu ambavyo havihusiani na mpira vinaitesa nini Simba. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo vinaitesa Simba vya nje ya uwanja sio vya kuvizungumza, wao wanavijua.
hebu tukiachana na hayo tukiachana na hayo tuangalie mchezo wa leo, matokeo yatakuwaje kwa upande wa Singida endapo atapata na matokeo? Maana tunaona Stellenbosch kashajisimika pale juu na pointi zake 4, akifuatiwa na Belouizdad na pointi zao 3, Otoho 3, Singida 1. Labda pointi 3 za leo zina umuhimu upi katika kikosi cha Singida Black Stars?
Zina maana kubwa sana kwa sababu wakipata hizi tatu wanakuwa na nne. Kama hawatakuwa wanaongoza kundi watakuwa wa pili, watakuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo zina maana kubwa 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 sana, sio tu kwa Singida Black Stars, kwa Tanzania, kwa sababu watakuwa wanaendelea kuicement ile nafasi yetu kwenye zile timu, zile nchi ambazo zinatakiwa kutoa timu nne.
Matokeo ya leo yatakuwa ni muhimu sana kwa kikosi cha Singida Black Stars kwa sababu ndio sehemu sahihi ya kuendelea kujitanua kama timu ambayo imekuja hivi karibuni katika soka la Tanzania. Tunaombea kila laheri sisi Anwaary TV muweze kupata matokeo mazuri ili muweze kuliwakilisha taifa vyema. Hii ni The Golden Boot, mimi ni Yusufu Mpuma, nilikuwa na Lusamwa.